Guys, leo nataka niwaonyesheni watu wanavyotengeneza pesa kwa kutumia michoro, kwa kutumia artist. Kama wewe ni artist hapo Tanzania, let's see how people they make money here. So tunaangalia hapa michoro ambayo inauzwa pesa nyingi sana, masto makubwa. Hii ni TJ Maxx. Let me show you, man. So subiri tuzunguke tuangalie michoro, watu wanaingiza hela. Angalia kwanza mchoro huu hapa. This is so nice, but inauzwa dola 30. Kama utaona pale ni dola 30. Angalia mchoro huu hapa. Huu mchoro ukiuangalia ni kama wa kawaida sana, kama wa kawaida sana, lakini unauzwa dola 80. Dola 80 ukiconvert kwa Tanzania shilling ni a lot of money.
The good thing about this is it actually tells you about their life and how they got there.
Oh.
So this person, for example, she always wanted to be an artist. So she graduated from Indiana University, where she got a bachelor's in graphic design. After that, she was a web designer and she missed drawing, so she went to get a master's degree. Then she teaches at the university design and illustration, and she also got to sell stuff.
Wow. You see that? Kwa hiyo hapo wanakuonyesha nini? Wanakuonyesha mchoro, lakini pia wanakuonyesha kidogo historia ya mfupi ya mchoraji. Kwa hiyo hapa nimependa na style na idea kwamba umeona kila mchoro wanakuonyesha ametokea wapi.
He's from Atlanta, Georgia.
Umeona wanakuelezea hapa kidogo historia ya huyu mchoraji, huyu ndio mchoraji, picha yake, na hapa historia yake kidogo wanakuonyesha. Let me twist the camera so you can see vizuri. Kwa hiyo hapa utaona huyu hapa anatokea Atlanta, from Atlanta, Georgia, anatokea Atlanta, hiyo ndio historia yake, na huyu hapo ndio mchoro wake. Lakini pia huyu hapa wanakuelezea historia yake, lakini mchoro wake unauzwa dola ngapi? Dola 60. Kwa hiyo utakuwa unaona watu wanapopiga hela kwa kutumia michoro. Michoro is a very very good business here. Umeona?
Look, he goes between Atlanta and LA. Told you Atlanta's the place to
Oh. Kwa hiyo jamaa anatokea Atlanta, mchoro wake unauzwa shilingi ngapi? Huu mchoro umeona mchoro wake jamaa huyo. Huyu jamaa anaitwa Mackwell. Mchoro wake wapo na price, this is a price.
She's from
Oh my God, 130. Huu mchoro unauzwa dola 130. Dola 130 ukiconvert kwa Tanzania shilling sawa sawa na shilingi ngapi?
270,000.
Ya 200, almost 300.
Mm-hmm.
Kwa hiyo dola 300,000 mchoro unauzwa hapo. Kwa hiyo utaona michoro watu wanapopiga hela. Kwa hiyo alafu michoro mingine inaonekana kama ya kawaida hivi, lakini kifano kama huu hapa. Mchoro kama wa kawaida sana, lakini unauzwa dola 30 ndugu yangu. Dola 30 hapo convert mwenyewe.
And this woman, she's from Ohio. And this woman here, she takes pictures.
Wow, look at this one. Look real. Wow. Hii ni picha. Oh, this is a picture. That's why I look really really real.
See? She's from Kansas City.
Unaweza ukapiga picha afu ukauza. Piga picha kwa quality, lakini umeona inauzwa dola 40.
See?
Wow.
So she's from Kansas City, which is the same state as EBM.
Wow. Wow, this one huu unauzwa dola 30. Wow. Kwa hii hapa ni sehemu ya michoro, lakini kuna hii hapa design nyingine. Hii sijajua ni design wanafanyaje, kama inakuwa kama ni 3D fulani hivi, inakwaruzwa, inauzwa dola 50 hiyo hapa. Ni nzuri, very very good. Kwa utaona watu wanaopiga hela dola 100, dola 50, dola ngapi. Ukiwa mchoraji Marekani unapiga hela, ni sehemu ya kupiga hela. Kwa hiyo hapa ni section yote ni kwa ajili ya michoro. Section hii na section hii pia the same thing. Kwa hiyo I was just wanna show you that. Tuangalie sasa.
So they even have their Instagram accounts so that you can follow them and buy from them.
Oh wow. Kwa hiyo hapa na hii hapa imeonekana hapa kuna even Instagram account hii hapa. Kama unataka waangalie Instagram account hii, idea ni nzuri sana. Inakuonyesha wewe ni nani, unafanya nini, umetokea wapi na kwa sababu gani mtu anunue mchoro wako. Kwa hiyo inampa ile inspiration mnunuaji kwa nini anunue mchoro wako. Anaangalia historia yako, na akitaka kufollow Instagram wameweka na Instagram na unauzwa. Huu mchoro unauzwa dola 100, dola 99. Dola 99 hiyo hapo, umeona? Mchoro upo nyuma hapo, Wow.
This is my favorite.
You can.
End of story. Yep. Wow, that's nice. Wow. Kwa hiyo michoro bwana, michoro ipo vizuri sana, nimeikubali. Kwa hiyo piga kazi za michoroaji Marekani, utapiga hela na welcome to America. Wow. Kwa hiyo mpaka muda mwingine tena ndugu zangu, tumemalizana hapo. Please subscribe kwenye channel yangu, like, comment and share, and goodbye.